Kuhu, ongea Kiingereza wewe.
Kiingereza gani?
Waambie I am coming there.
I'm coming where from ya Msialisi.
Yes. So dakta sana mtazamaji wetu wa Bob TV na ni presenter wako Amon Anses. Na leo hii nimetembea maeneo ya Mitambo na nimekutana hapa na nyanyangu. Leo tunataka tupige story na yeye tujue maisha yake yamekuwaje, maisha yake yamempeleka aje hadi hapa ambapo tumefikia. Kuhu. Kuhu kama sina yako, majina yako yani.
Ese lisina bali Grace Nafula Wambwa.
Grace Nafula Wambwa.
Wambwa.
Kwa hivyo nyanya, nataka utueleze mwaka wako wa kuzaliwa na kisha utueleze mwaka ambao ulienda ukaoleka ukaenda sasa kwa nyumba yako sasa wewe.
Nilizaliwa 45, 46.
Oh, 1946.
Halafu kuoleka nikaoleka 62 Jumapili mwezi wa 4 tarehe 15 Jumapili.
Wewe ulioleka Jumapili? Ulikuwa uende kanisa ukaenda kuoleka ama?
Si ndio?
Oh.
Ni sasa nifanyeje?
Hey. Baraka alioleka Jumapili.
62 kumwezi kwa 4 tarehe 15 Jumapili niko nachilakho munju.
Kuhu, niko na swali. Kabla msichana aoleke ama apate ndoa, vitu gani anafaa azingatie ama ni kitu gani anafaa asifanye ama kitu gani anafaa afanye? Wewe ulifanya nini ama ni kitu gani unapenda kuambia watu ambao ndio wanataka kuoleka sasa?
Hapana. Wewe ukienda kwa boma ya wenyewe unakuwa mtulivu, usikuwe na mdomo. Mama yako kutoka kwa singisi anapata maji umeweka hapo. Kushika jembe nayo, kuosha vyombo, basi na mnasikilizana na baba mkwe na mama mkwe. Uchoyo ndio mbaya.
Uchoyo haitaka.
Hata ukienda wapi ukikuwa mchoyo wewe utaoleka hapo. Na unakupenda shemeji yako. Shemeji akifika we pika hata sikelekele umwakanile.
Oh, umwakanile.
Nimefurahi sana.
Hata cheka kidogo. Cheka kidogo. Namna hiyo unaona? Hicho ni kicheko cha nyanyangu. Kwa hivyo Kuhu, kabla tufikie hapo nataka utueleze. Nyinyi kitambo kabla muoleke, nini ilikuwa inafanyika kwanza? Kabla wewe uende uolewe.
Nenja khukhwalikha. Yaba khale sindu syabechanga bali syemiko.
Inaitwa?
Sisiemiko.
Sisiemiko.
Basi ucha becha khwesa embusi bewenywe. Bache nenaye wabwe nibakhole balie nibakelewo.
Kuhu, unajua kuna wale ambao hawajaelewa kidogo. Hebu jikaze tu uzungumze Kiswahili kidogo.
Hata mimi sijui Kiswahili sana. Vero ama
Kwa hivyo unapozungumza sisiemiko anamaanisha nini? Sisiemiko anamaanisha nini?
Samani kama umeoa mtoto ya mtu. Wanakuja wanachukua mbuzi bali sisi imiko. Unaenda naye wanaenda kuchinja hata kama ng'ombe kama hii wanachukua. Alafu ndio wewe ukae hapo. Alafu baba yako akuje. Akuje wafanye ukwe. Mimi walitoa ng'ombe 12.
Wa 12.
Yeah, mimi walitoa ng'ombe 12. Mali. Walitoa 12.
Ni wewe ulichagua mume ama walikuchagulia?
Mimi mwenyewe nilichagua. Alikuwa kijana.
Alafu kukaendaje?
Hakuna, tukasaa watoto yetu 8 ona, hata kama wengine walienda lakini wako 8. Wasichana 5 na wavulana 3.
Kuhu, niko na swali. Kuna wale nyanya ambao wanachukia watoto wengine wanapenda wengine. Wewe uko hivyo? Kuna wenye unapenda, kuna wenye haupendi?
Hapana. Mimi nimependa watoto hata kama ya mtu bure mimi nimependa.
Wewe unapenda hata kama si wako?
Haki ya Mungu.
Oh.
Mimi nimelea watoto wengi. Wana mpaka nimekuwa mzee.
Wa. Kwa hivyo wewe ni nyanya mzuri kumbe.
Mimi ni nyanya mzuri, mwenye anasema mimi ni mbaya ashindwe katika jina la Yesu.
Amen. Ukemee wewe mwenye unasema huyu ni mbaya. Amesema yeye ni mzuri.
Sasa mimi sina ubaya kwa huko.
Unajua sasa hivi vile tunazungumza hivi kuna paka wazungu wanakutazama. Hebu waongeleshe tu neno moja la Kiingereza.
Mimi sijui.
Kuhuongea Kiingereza wewe.
Kiingereza gani?
Waambie I am coming there.
I'm coming where from ya msialisi.
Yes. Ni yeye ambaye amezungumza. Wako presenter Amon Anses. Zidi kubarikiwa na usisahau kufinya hicho kengele hapo, subscribe for more coming.